Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi, wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd. Tunaendelea na tafsiri ya Qur'an tukufu, Suratul Qasas. Tuko aya ya ngapi? Ya 9, ya 8. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwan wa hazana inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu khati'in. Ya 9, waqalat imra'atu fir'auna qurratu 'aynin li wa laka la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhidhahu waladan wa hum la yash'urun. Ya 10, wa asbaha fuadu ummi Musa farigha in kadat latubdi bihi laula rabatna ala qalbiha litakuna min almu'minin. Wa qalat li qussihi fabasurat bihi an junubin wa hum la yash'urun. Wa harramna alayhi almaradhi'a min qablu faqalat hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun. Faradadnahu ila ummihi kay taqarra aynuha wa la tahzana walita'lama anna wa'da Allahi haqqun walakinna akthara an-nasi la ya'lamuna. Walamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma wa kadhalika najzi almuhsinin. Aya 14. Wacha tusogee kwanza kwenye kipande hiki, alafu tutizame kama tunao muda tutasonga zaidi, na bila shaka utakuwepo. Aya 8 inaanza kwa kusema faltaqatahu, wakamuokota huyo mtoto alu firauna, watu wa Firauni. Alitiwa kwenye kisanduku, akatiwa kwenye mto, kwenye mkondo wa maji, na mto ule ulikuwa unasukuma maji kuelekea ikulu ya mfalme. Na inaonekana ramani ya mji wa Misri wakati huo ilikuwa nyumba ya mfalme imetengenezwa kwenye mahala ambapo maji ya mto Naili yanakusanyika, na ilikuwa ni nyumba ya miguu kama hizi nguzo zetu za msikiti, inaanzia hapo juu. Kwa hiyo maji yanapita chini, kama unavyoona msikiti Magufuli, msikiti ni mabluu, msikiti mabluu ulivyo, yani umenyanyuka uko juu, alafu chini ndo kuna nini? Kuna maji. Kwa hivyo na ikulu ya Firauni ilikuwa iko hivyo, imenyanyuka, chini kunapita nini? Maji. Na hasa ndio sehemu ambayo maji ya mto Naili yanakwenda kumwagika kwa wingi hapo, yanatulia. Kwa hivyo faltakatahu, wakamuokota mtoto yule alu Firauna, watu wa Firauni, watu wa ndani ya familia, wa ndani ya maisha ya Firauni. Liyakuna lahum aduwan, ili akawe kwao adui bila wao kujua.
Wanamuokota, lakini kumbe baadaye atakuja kuuvunja utawala wao. Na hapa ndio pale ambapo Mwenyezi Mungu kaweka siri kwamba mtu anaweza kuja kukubomoa, lakini wewe ukamlea. Mungu akitaka lake. Firauni alitamba, akaona kuwa atashinda kwa mikakati aliyonayo. Mwenyezi Mungu akamwekea mkakati mdogo kwamba atakaye kuja kukuangusha utamlea mwenyewe. Ndio anasema Mungu akitaka lake hakuna kuzuia, ili akawe adui kwao. Tena wahazanan, na huzuni, kwa sababu watakufa watu wakubwa wakubwa wanaotegemewa, na kwa hivyo kwao kutakuwa na huzuni kubwa sana kwa sababu ya huyu Musa, lakini wao hawajui. Inna Firauna, hakika Firauni, wa Hamana, na huyo Haman kiranja wake, mtekelezaji wa mikakati na amri na maagizo, wajududahuma, na majeshi yao wote wawili hao, kanu khatiina, walikuwa ni watu wanaofanya makosa, wanaonea watu, wanafanya mambo yasiyo ya sawasawa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hakuwaachia. Na hili ni fundisho kwamba ukiwa na mamlaka jitahidi utende wema, kwa sababu mamlaka anatoa Mungu. Unaweza ukakaa muda mrefu mpaka ukajisahau kwa kutenda mabaya, lakini Mungu hakuachi. Iko siku atakupiga bakora. Kwa hivyo akasema inna Firauna wa Hamana, hakika Firauni na yule waziri wake mkuu mtekelezaji wa amri zake, wajunudahuma, na majeshi yao wote wawili. Inaonekana Firauni alikuwa na gadi yake na Haman ana gadi yake. Yaani Firauni alikuwa na jeshi lake na Haman ana jeshi lake. Jeshi la Hamani linafuata amri ya Haman na jeshi la Firauni linafuata amri ya nani? Ya Firauni. Kanu khatiina, walikuwa ni watu wenye makosa. Waqalat imratu Firauna, baada ya kuokotwa mtoto yule akasema mke wa Firauni, qurratu ainin li walaka, kituliza nafsi kwangu na kwako, kituliza nafsi kwangu na kwako, ndio qurra, yani kipenzi hichi cha roho yangu na roho yako. Hapa ndio wafasiri wanasema Firauni hakuwa na mtoto, kwa sababu mke wake asingesema maneno haya kwamba huyu tumemuokota atatuliza nafsi yangu na nafsi yako, tushapata mtoto wa kulea. Sisi tuna tatizo la kukosa mtoto miaka na miaka, na kama katupwa huko kwao manake hatakiwi, atakuwa wetu. Ingawa baadhi ya watu wengine hasa wa imani isiyokuwa ya Kiislamu wanasema huyu mratu Firauni hakuwa mke wa Firauni, alikuwa dada yake Firauni, na yeye ndo alikuwa na tatizo, hana mtoto. Kwa akamwambia kaka, niachie mimi nimlee huyu, atakuwa wangu, hawezi kuleta tatizo. Lakini vyovyote itakavyokuwa, mwanamke ndo aliyetetea kuwa Musa alelewe ndani ya ile nyumba, ikiwa ni mke wa Firauni au ikiwa ni dada wa Firauni. Kwa tafsiri zote mbili, bado ni mwanamke aliyetaka Musa afanyeje? Alelewe ndani ya ile nyumba. Akasema qurratu ainin li walaka Kituliza nafsi kwangu na kwako. Aini wengine wanatafsiri jicho, lakini hapa wengi wanatafsiri nafsi. Kituliza roho, kituliza nafsi kwangu na kwako. La taktuluhu, msimuue huyu kama mlivyoua wengine. Asa, huenda ani yamfaana, akatupa manufaa huyu, akaleta faida. Au natakhidhahu waladan, au tukamfanya mtoto wa kulea. Ndio haya maneno kumfanya mtoto, kwani walikuwa na upungufu wa watoto? Ndio kusema labda dada yake au mkewe alikuwa hazai, kwa wakasema tunamfanya mtoto. Wahum la yashuruna, na wao hawahisi kuwa wanalea mtu atakayekuja kufanya mabadiliko katika utawala wao na kuwaondoa madarakani. Ndio kuna maneno yananukuliwa kwamba Firauni aliwahi kusema never trust a woman, maisha usimwamini mwanamke. Kwa sababu baada ya kukubaliana maneno haya akamlea mtoto, matokeo yake akaja akafanya mabadiliko. Kwa hivyo kuna methali nasema never trust a woman, maisha usimwamini mwanamke abadan. Anaweza akakushawishi jambo likawa baya kwako. Lakini hili ni baya. Kuondoa utawala wa Firauni aliyejidai yeye ni Mungu, jambo baya zuri, lakini ndio hayo maneno haya. Kwa hivyo sasa tunaona kuwa Musa ameshaokotwa katika nyumba ya nani? Ya Firauni, na kwamba ashapata amani kwa kuombewa na mwanamke. Wa asbaha fuadu ummi Musa farigha, na pakapambazuka asubuhi moyo wa mamake Musa mtupu. Farigha manake mtupu, una upungufu, kwa sababu mwanamke akiwa na mtoto alafu ananyonyesha, alafu mtoto yule akamtoa, asubuhi anaamka anahisi kuna kitu kimepungua, kwa sababu usiku kalala, asubuhi maziwa yashajaa, wa kunyonyesha yuko wapi? Hayupo. Na ndio maana paka, mbwa, mbuzi, ng'ombe, ukimchukua mwanawe anayemnyonyesha atapiga makelele wiki nzima, kwa sababu yeye haamini kama yule mtoto kafa au katoweka, na mara anapata kichaa. Ndio utasikia paka nyau nyau, anamtafuta nani? Mwanawe. Na mbuzi naye anamwita mwanawe. Inamchukulia muda mrefu kuamini kuwa mtoto yule hayupo. Kinachomgutusha kuwa ana mtoto ni yale maziwa kujaa, na kisha zoea kumnyonyesha, kwa hivyo anahisi kama kitu kimepungua. Ni sawa sawa na watu ambao wamezoea kutembea, wanakamata funguo au simu, akisahau mahala, baada ya dakika 5 anahisi kama kapungua, nimeacha ufunguo mahala fulani, nimeacha simu mahala fulani. Acha mfano huo, mtu aliozoea kuvaa kofia, akiiacha kofia mahala, akitoka tu anajihisi kama hayuko sawa sawa, akijishika kichwani, nimesahau kofia, anarudi ndani. Mtu aliozoea kuvaa saa, akiiacha akitoka kidogo tu anakumbuka, nimeacha nini? Saa. Sisi tuliozoea kuvaa kanzu kwa muda mrefu, ukivaa suruali na shati au tracksuit, kutoka kila wakati unapita unajitizama, nimevaa leo nafanya mazoezi. Lakini Kichwa chako kiko kwenye kanzu, kilemba, ndio hivyo hivyo. Kwa hivyo na mwanamke anayenyonyesha akiamka asubuhi mtoto hayupo, hanyonyi, anaanza kuhisi ile tofauti, mpaka achukue muda mrefu achanganye. Wa asbaha fuadu Musa farigha, ummi Musa farigha, akaamka moyo wa Nabii Musa mtupu, una pengo, anahisi kuwa maziwa anayo kifuani, lakini mtoto hayupo. Inkadat, hakika alikaribia. In mukhaffafa min inna, yani innaha kadat, kweli yeye alikaribia. Latubdi bihi, kumdhihirisha, kwa maana ya kusema mwanangu uko wapi, na makelele, kama yule paka anapolia nyau nyau kumtafuta mwanawe, na alikaribia kupiga makelele. Laula, isingekuwa rabatna ala qalbiha, tuliufunga moyo wake ajizuie asiseme. Manake angeanza kupita kutamka, watu wangemwambia kesha chinjwa. Si watoto wakichinjwa wa kiume, halafu yeye angesema bado hajachinjwa, kwa sababu kule aliambiwa tutamrudisha kwako na tutamfanya kuwa miongoni mwa nani? Mwa mitume. Ungetokea ushindani mitaani, jambo ambalo pengine lingeshawishi Firauni aseme kuna ushindani huko, chinjeni huyu. Kwa Mwenyezi Mungu akafanya rabt, kuufunga moyo wake asiseme. Na hii ni elimu kubwa sana ya kumzuia mtu asiseme jambo, kwa sababu binadamu ni mgumu sana akijua jambo kulinyamazia. Wewe ukiota ndoto tu asubuhi unatafuta mtu wa kumsimulia. Jana nimeota nimekwenda Maka. Nyamaza, pengine unakwenda Jerusalem wala si Maka. Lakini ndo binadamu hawezi kuzuia kitu anachokiona si cha kawaida mpaka Mwenyezi Mungu afanyeje? Amzuie. Kwa hivyo anasema laula arrabatna ala qalbiha, kama isingekuwa tumeufunga moyo wake. Na maneno haya watu wa lugha wanasema yana takdim na taakhir, kutangulizwa na kucheleweshwa. Yani laula arrabatna ala qalbiha in kadat latubdi bihi, kama isingekuwa tumeufunga moyo wake basi hakika angekaribia kudhihirisha jambo lile. Ndio ilivyo katika lugha, kwenye lau na laula unaweza kutanguliza na kuchelewesha. Sema chai ingekuwa na sukari ningeihisi tamu, na unaweza kusema ningeihisi tamu chai hii kama ingekuwa na sukari. Kwa hivyo ile nge inaweza kukupeleka kwenda mbele au kurudi nyuma. Ningekuwa na pesa ningenunua basmati, ningenunua mchele wa basmati kama ningekuwa na pesa. Kile lau unaweza ukatanguliza au unaweza ukachelewesha. Ndo ninge. Tumevamiana. Kwa hivyo akasema laula arrabatna ala qalbiha, kama tusingeufunga moyo wake, in kadat latubdi bihi, hakika alikaribia kudhihirisha. Lakini akatanguliza akasema in kadat latubdi bihi, hakika alikaribia kumdhihirisha mwanawe, kusema mtoto wangu we, nimemtia kwenye kisanduku we, kenda wapi we, kama tusingeudhibiti moyo wake. Na kuna elimu sitaki kuifafanua sana, elimu rabti ya kufunga moyo wa mtu, inatumika sana kwenye mambo ya uganga, kwamba mtu anafungwa moyo wake, Hasemi na kitu anakijua, ina mambo fulani fulani. Watu wanaokwenda kwa waganga wanafanyiwa hizo rabti. Kwa mfano, mtu anafanya biashara magendo na nyumbani kwake kuna kaa hayo magendo au hiyo mali ya magendo au pesa za magendo zinazovunja sheria. Mtu anayejua ni mkewe tu, anakwenda kwa mganga kufanya dawa, huyu mke asiseme, anafanyiwa rabti. Na kwa yule mwanamke akiulizwa mume anafanya biashara gani, anasema anabeba magunia bandarini. Hasemi ile kazi anofanya nani. Tumefahamiana? Na mke vile vile anaweza kumfanyia rabti mumewe, lakini ngumu sana. Litakuna minal mu'minina, ili mwanamke huyo awe miongoni mwa waumini. Pale alipoambiwa mwanao atarudi na atakuwa mtume, usipaparike kwa kumkosa. Aamini hivyo kwamba mwanawe hajafa, atarudi na atakuwa mtume. Na tumesema katika darsa iliyo tangulia, inna raduhu ilaiki wajailuhu minal mursalina. Kama mnatalii vizuri, lakini kama kila mtu anasubiri niseme mimi ndo asikilize zile aya zote nilizofafanua wiki iliyopita, kama mtu akuzitizama anataka kila kitu niseme mimi sasa hivi. Inna raduhu ilaiki, aya za nyuma, sisi tutamrudisha kwako, wajailuhu minal mursalina, na tutamfanya katika mitume. Lakini nyamaza, usiseme, subiri mpaka mambo yawe. Sisi huku ukipigiwa simu sasa hivi tu, rais kesho anakutangaza mkuu wa wilaya, utaanza kuambia marafiki zako, kesho mie si mwenzenu, napeperusha bendera. Rais akibadilisha uamuzi, subiri utangazwe. Lazima uwe na moyo wa kuzuia taarifa. Kafungwa huyo. Waqalat li ukhtihi, na mwanamke yule yule mama ambaye tumesema vitabu vinamsema kwa jina la Yoshabel, vile visivyokuwa vya Kiislamu, na Waislamu wanamwita Yoshabil, yani Mungu anaotesha, anapanda miti. Ushbi manake ni nyasi, lakini Uislamu haulazimishi sana kujua majina. La msingi ni mwanamke, jina lake nani? Mama yake Musa. Kwani huku mitaani ukisema Mama Saidi, Mama Alfani, kuna tatizo gani? Kwani wewe unatengeneza kitambulisho au pasipoti mpaka ujue jina lake? Ummi Musa tu. Waqalat liukhtihi, akamwambia dada yake. Kwa hivyo Musa alikuwa na dada. Kama Musa hapa alikuwa mchanga katiwa kwenye kisanduku, huyu mwanamke anayeambiwa maneno na mambo ya kufanya atakuwa mkubwa, si mdogo. Na ndio maana watu wa historia wanasema alizaliwa kwanza Harun, alafu akazaliwa mwanamke, alafu akazaliwa nani? Musa. Angalau inathibitika kuwa walikuwa ndugu watatu, wa kwanza wa kiume, wa pili wa kike na watatu wa kiume. Lakini amri ya Firauni ya kuua watoto wa kiume ilitoka katika kipindi cha kuzaliwa Musa, sio kipindi cha kuzaliwa Harun.
Tumefahamiana? Na huyu mwanamke, vitabu vya historia vinasema jina lake alikuwa anaitwa Miriam. Miri, na wengine nasema Mariam, bikasri lmimi wa fathi lmimi, Miriam au Mariam. Na ndio maana Bibi Mariam mamake Nabii Isa akaambiwa, ya ukhta Haruna ma kana abuki mraa sauin wa ma kanat ummuki baghiya, wewe dada wa Harun, ukhta Harun, kwa sababu ile kiitwa Miriam na huyu ni Mariam, tofauti ni ma na mi, lakini jina ni lile lile. Ndio maana kwa watu wa dini nyingine Mariamu, Mary na Miriam, hasa Waisraeli wasema Miriam, hawasemi Mariam. Na hata katika kiraa cha Qur'ani, wa inni sammaituha Maryama, pia inasomwa wa inni sammaituha Miryama. Lakini sisi tunasema Mariam, wao wanasema Miriam. Nasoro na Nasoro, Saif na Sefu, zile lafdhi. Kwa hiyo ni Miriam. Waqalat, akasema yule mama Yoshabel au Yushabil liukhtihi, kumwambia dada yake Musa ambaye ni Miriam, kusihi, kifuatilie, kifuatilie kile kisanduku, au kusihi, mfuatilie huyo Musa. Ile he inaweza kuwa inarudi kwenye kisanduku au inarudi kwenye nani? Musa. Lakini kifuatilie kisanduku, kwani kikiwa kitupu maana yake ni haina maana. Yani mfuatilie nani? Musa. Kwa hivyo mfuatilie huyo Musa, au kifuatilie kile kisanduku. Tafsiri yenye nguvu, mfuatilie huyu Musa. Kwa hivyo inaonekana dada yake alikuwa mkubwa mpaka aweze kutumwa kumfuatilia. Ni mtu mwenye kumbukumbu zake, si mdogo. Na kwa hivyo Harun kapishana sana na Musa, na Miriam kapishana sana na nani? Na Musa. Hapungui miaka 10 huyu Miriam, wakati Musa ndo kwanza anazaliwa. Utamwambia aje fuatilia mtu wa miaka miwili mitatu? Kusi, mfuatilie. Fabasurat bihi, akamuona, yani akampiga chabo, maneno ya vijana, akamchungulia. Anjunubin, kwa pembeni. Manake wakikuona watu wa Firauni unafuatilia kile kisanduku watakuacha, wakiona unamfuatilia mtoto watakuacha. Katika vitabu vingine wanasema alikuwa anajua kuogelea huyu bibi, huyu dada yake. Kwa hivyo akawa anaogelea, anakifuata kile kisanduku kwenye ule mto, anakaa kwenye mikoko, kwenye mianzi, anatizama kimeingia wapi. Fabasurat bihi, akamuona. Anjunubin, kwa pembeni. Junub ni ubavu, lakini muradi wake kwa pembeni, sio moja kwa moja. Wahum, na wale waokotaji, la yashuruna, hawahisi kama kuna mtu anatuona. Kwa hivyo kwa kuvizia, kwa hivyo akajua yule kuwa mtoto huyu kaokotwa na watu wa aina gani.
Akarudisha taarifa kwa mama yake kwamba kisanduku kile kimeokotwa na mtoto yule yuko salama, lakini waliookota ni watu wa Firauni, kwa sababu kama nilivyokuambieni mto Naili ulikuwa unamwaga maji kwa wingi kwenye nyumba ya nani? Ya Firauni. Na ilikuwa asubuhi mapema ndo kwanza jua linachomoza, wanawake wanatoka kwenda kukoga. Katika ile mambo kukoga koga, vijakazi, watumishi, watu wa ndani wakaona kisanduku, wakakifuata, wakafungua, wakaona mtoto. Na huyu dada yake Miriam kakaa pembeni kwenye mikoko miti miti, anawaona, kwa sababu aliambiwa na mama yake kifuatilie kitaanguka wapi. Wakamuokota. Haya, baada ya kumuokota, waharamna alayhi almaradhi'a, na tukamnyima yeye wanyonyeshaji. Kila anayepewa kumnyonyesha mtoto hataki kunyonya. Maradhia manake wanawake wanaokuja kunyonyesha. Mle mlikuwa mnapiga kazi, wako wanawake wa nyumba kubwa, wako wafanya kazi, kila anayeletwa, hebu nyonyesha mtoto huyu, hataki, anakataa. Na mtoto huyu hali chochote, ndio kwanza lazima anywe maziwa. Kumbukeni, mama yake aliambiwa mnyonyeshe kwanza, ili nini? Aweze kujua harufu ya mama yake na ladha ya maziwa ya mama yake. Kwa kila ziwa likipelekwa anakataa, harufu sio na ladha sio. Umeona hikma ya Mwenyezi Mungu hiyo? Humu mna elimu nyingi kweli, nyingine hatuwezi kuzizungumza sana. Mna uganga humu, ukacheka kweli mtu hapa ndani. Humu mna uganga. Mimi utotoni mwangu nilikuwa mlafi sana. Nikiingia nyumba yoyote ile, kama kuna chakula nakula kuliko wenyeji. Na kipindi cha miaka imezaliwa 69, miaka ya 70, 71, tulikuwa Mkokotoni. Babangu alikuwa afisa wa upelelezi katika jeshi la polisi. Kwa zile kota za polisi ndio tulikuwa tunakaa sisi. Nikiingia kwenye nyumba yoyote kimepakuliwa chakula na kula kuliko wale watoto wa nyumba ile. Nikafanyiwa kitu watu wa Tanga wanaita zongo, au watu wa Zanzibar wanaita kirambi. Nikarambishwa kitu. Kinavyotengenezwa hicho nitaeleza siku nyingine, kina hatari kweli hicho kitu. Lakini ukirambishwa kitu hicho ukala, tumbo linavimba, unakuwa na gesi, huna hamu ya kula, na inakuchukua muda mpaka mwisho, kama hujashughulikiwa kwa matibabu unakufa. Nilisukumiwa hilo zongo au kirambi, kwa sababu kazi yangu mimi ilikuwa nyakua nyakua. Marehemu babangu hakujua mwanzo, mama akawa anahangaika kunipeleka hospitali. Siku ya kwanza, siku ya pili, mpaka siku ya tatu nikawa hali mbaya. Baba akashtuka, kaambia mbona mtoto yuko hivi? Ah, naumwa nini? Akasema haya si maradhi ya hospitali wewe.
Mambo ya kienyeji. Akiwa afisa wa polisi akaniingiza kwenye Land Rover, akachukua dereva, tukaenda mahala kwa mtu fulani, na leo simtaji, na hapo mahala sipataji, na huwa ninapita pita kila nikipatizama nacheka, na huyo mtu ameshakufa. Akaniangalia, macho yashakuwa ya bluu, mwili ushaanza kufanya mabaka, na karibia kusema kwa herini, kwa herini. Akaambia mwache huyu mtoto hapa, nenda katafute nazi 7 zilizoliwa na mwezi. Mnazijua nazi zilizoliwa na mwezi? 7. Niletee leo kabla ya kesho, hata kama ni saa 8 za usiku. Ukatafute na leo sivitaji. Vikapelekwa, ikatengenezwa dawa, nikapewa usiku mkubwa kama saa 10, nikaflash, yani tundu zote zikatoa kila kinachostahili kutolewa. Unajua kuflash, nisiseme sana, Tundu zote zikatoa kinachostahili kutolewa. Pa machozi pakatoka machozi, pa mkojo pakatoka mkojo, pa upepo pakatoka upepo, pa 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 mpaka mwisho. Siku 3 napewa yale, ndo nikapona. Nikaanza kula vitu vya kawaida na ni vyepesi. Yule mzee akasema, huyu mtoto namfanyia dawa ya kumzuia kula mahala popote isipokuwa chakula cha mama yake tu alichokipika, mpaka atakapopata akili yake timamu ndio mtamfungua au tutamfungua kwa namna yake. Wa haramna alaihi al-akla fi buyuti al-akharina, tukamzuia kula katika majumba ya wengine. Ikawa mimi kitu kama hajanipa mama yangu hata kashata, peremende, pipi, tofi sili, mpaka naambie mama Salum kula hichi, ndo nakula. Ikawa mamangu akienda harusini au akisafiri, napata tabu, anatengeneza visheti na nini, vitu vinawekwa kwenye kabati, vimeambiwa hivi vya huyu tu, vikavu vikavu, mboga ya kisambu, sio nini, na kwenda kula mpaka arudi. Sili chochote, si hotelini, si kwa mtu. Mpaka mashangazi zangu na mama zangu wakubwa wakawa wananuna, kwa sababu nikienda kwao kuwasalimia, karibu kula Salum, Kwani sisi tuna ubaya gani na wewe? Mpaka alipopata akili ndo nikaweza kula hoteli, nikaweza kula kwa mtu mwingine. Na sasa hivi nakula, tuleteni. Kwa hivyo haramna alaihi al-akla. Lakini kiko kitu nilifanyiwa kuzuiwa nsile. Sasa na huyu naye Musa alifanyiwa kuzuiwa kitu asile, asinyonye popote, na yule mama yake ndio inaitwa rabt. Tumefahamiana? Watu wanakwenda mbali, wanawafunga wake zao. Anasafiri mwaka mzima, mwanamke kazi kuipiga maji ya moto tu kwa sababu imefungwa. Sifundishi somo hilo Si mkafunga wake zenu. Na mwanamke anamfunga mumewe, haowi, hapendi mwanamke mwingine. Ndio kakwambieni inaingia kwenye elimu kubwa kidogo. Tumefahamiana? Wako watu wanawafunga mashehe, akiwepo shehe fulani hawezi kusema. Kafika hapa karibu, akiingia tu shekhe wake, basi samahani, leo sijisikii vizuri huyo anaondoka. Wanawafunga watu. Sasa inatumika katika mema na inatumika katika mabaya.
Waharamna alayhi almaradhi'a, na tukamnyima wanyonyeshaji, tukamfunga, hawezi kunyonya kwa mtu yoyote. Min qablu, tangu mwanzo pale aliponyonyeshwa na mama yake palifanyika mambo pale. Chuchu lolote likiletwa analikifu, hataki. Sasa wale waliomwokota ikawa shida, mtoto hali hanyonyi, atakufa. Faqalat, akasema yule aliyelifuatilia lile sanduku baada ya kuwaona wanahangaika, hal adullukum, je ni kuonesheni, ala ahli baitin, watu wa nyumba, familia, yakfulunahu, watakaomdhamini, lakum, kwa ajili yenu, wa hum lahu nasihuna, na wao kwa huyu mtoto watakuwa ni wenye kutoa nasaha, yani watamlea vizuri. Yani kama mnamtaka nitakutafutieni watu wa kumnyonyesha huyu na kumlea, lakini atabaki kuwa wenu. Ndio ule ule mkakati wa kumrudisha kwa mama yake. Ni sasa na nyie mmeokota mashine mkaja nayo hapa. Kuna mtu mmoja akasema mashine hii mnajua kuiendesha? Tujui. Nitamtafuta mtu mmoja anajua kuendesha, kumbe ndo mwenye mashine. Sekesha kuleteni mtu mwenye mashine na mashine yake, lakini kwa njia nyingine ya mzunguko. Wanafanya hivi watu fulani. Zamani kama unataka kusomeshwa uganga na hawataki ujue kwamba wanakusomesha uganga kwa makusudi, unatembea tu huko vijijini unakuta kitabu kimeanguka pahala pa, unakiokota, Abu Ma'shar al-Falaki, mapicha manini, unakichukua unakaa nacho. Kitabu cha nani hichi? Mwenyewe hatokei. Baadaye anakuja mtu mmoja anakuambia kuna kitabu kinaitwa Abu Ma'shar al-Falaki, unacho? Mimi nimekiokota. Hebu nioneshe hichi. Hichi kitabu kizuri sana. Kwani kinasema nini? Ngoja nikusomee. Anakusomea. Basi nisomeshe. Unapewa uganga kwa njia ya mzunguko, si moja kwa moja. Siku hizi ndo hatupeani uganga kwa mzunguko, tunapeana direct masuala kwa matatizo. Faradadnahu, kwa namna hiyo tukamrudisha ila ummihi, kwa mama yake. Maana sasa mnyonyeshaji atakuwa nani? Yule yule mama yake. Na alipopewa chuchu, alipewa chuchu akanyonya na mama yake kwa amri ya Mungu. Sasa kila linalokuja analiona tofauti na lile lililo tangulia. Na kama nilivyokuambieni, ubongo unapokea kitu kwa mara ya kwanza, na huenda ile chuchu ya mama ilipakwa vitu fulani fulani, kwa hivyo alipoonja testi ni ile tu, kila analolisogelea hasikii harufu wala ladha ile aloizoea kwa mama yake. Pakubwa hapo. Unaweza kuoa mwanamke siku ya kuingia ndani akakufanyia vitu, ladha na harufu zikaja tofauti, kila ukienda kwa mwingine husipati zile, unasema yule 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 yule. Waharamna alaihi almaradhi'a min qabl. Na mwanamke anaweza kufanyiwa kwa mwanamme. Ndo wazee wa zamani wanasema kama wewe bingwa kuninyang'anya mke, mchukue huyo hapo. Kesha mfanyia haramna alaihi almaradhi'a. Wewe ukivua tu suruali yako Anasema halioni dude kama lile lilokuwa kalizoea kwa. Kaitakara ainuha, tukamrudisha kwa mama yake ili itulie nafsi yake. Wengine wanasema litulie jicho, lakini aini pia inakuja nafsi. Itulie nafsi yake, roho yake itulie, kwamba karudishwa kama alivyoahidiwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mnyonyeshaji ni yeye, japokuwa mtoto analelewa nyumba kubwa, lakini anayekwenda kunyonyesha ni mama mzazi. Na tizama hapa, Mwenyezi Mungu kawatia watu wa Firauni changa la macho. We mtoto agome kunyonya kwa kila mtu, alafu aje mwanamke wa kumnyonyesha akubali, hujajua tu kama huyu ndo mamake. Na Firauni kishatoa amri kwa watoto wote wa kiume waliozaliwa mwaka ule wachinjwe, watakuja kupindua utawala wake. Tena unakubali vipi aje anyonyeshwe ndani ya nyumba yako? Mwenyezi Mungu akitaka kupitisha lake, utamfuga nyoka ndani ya mkoba, na alafu mwisho atakuja kukupiga sumu. Wala tahzan, na ili asihuzunike kwa kumkosa mwanawe. Ndo kule akaambiwa la takhafi wala tahzani inna raduhu ilayki wajailuhu minal, itulie nafsi yake ili asiogope kuwa limemfika baya na asihuzunike kuwa kamkosa mwanawe. Sasa sio tu kampata mwanawe, anakwenda ikulu kumnyonyesha, au mtoto anatolewa ikulu analetewa kumnyonyesha, na huenda na mshahara pia akapewa. Wakati mwanzo alikuwa na wasiwasi kwa mtoto atauliwa, sasa akapata amani na mwanawe hauliwi, na sasa yeye ndo mnyonyeshaji, na kama anakwenda ikulu mpaka vyakula, mama kula hivi maziwa yawe mengi. Imekuwa shari meza kheri. Kisa hiki kina mambo mengi kweli kweli. Walitaalama, na ili mwanamke yule ajue, anna wa'da Allahi haqqun, kwamba ahadi ya Mwenyezi Mungu ile aloitoa ni ya kweli. Inna raduhu ilaiki wajailuhu minal mursalina. La kwanza kishaliona, tutamrudisha kwako, ndo hivi karudi tena, ana mshahara na analelewa nyumba kubwa. Linalokuja wajailuhu minal mursalina, tutamfanya miongoni mwa mitume baada ya hapo. Walakinna aktharahum la ya'lamuna, lakini wengi wao hawajui ukweli wa mambo. Hii ndio alama yetu kwa leo. Hawajui ukweli wa mambo, kuwa Mwenyezi Mungu akitaka jambo lake mipango yake haishindwi, atalitengeneza, litapenya tu na litapita. Walamma balagha ashuddahu, tutakuja kuianza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.